Yale ambayo yamefanyika katika taifa letu siku hizi, yani kuanzia wiki jana mpaka wiki huu, maneno ya kusikitisha sana. Maana yake sasa ndani ya wiki mbili sasa tumepoteza maisha tatu, yote kupitia kwa risasi ya polisi. Maneno ya kusikitisha kwa sababu sisi kama wanachama wa Azimio la Umoja Kenya Moja tumefuata sheria. Tulisema tuko na changamoto katika taifa letu, na changamoto tunataka tuyatatue. Moja yao ni gharama ya maisha katika taifa letu imepanda sana. Vitu zile za ambayo raia wa kawaida wanahitaji zimekuwa ghali kwa bei na tena adimu kupatikana. Watu wetu wanaumia kwa upande ya chakula, unga, ngano, mchele, mafuta ya kupika, petroli, diesel, karo ya shule na kadhalika, zimepanda sana. Hiyo ni moja ya changamoto. Pili ni mambo ya uchaguzi. Tumesema tunataka haki kwa uchaguzi. Kwanza, uchaguzi tulifanya mwaka jana. Mtu mmoja akajitokeza, mfanyikazi wa tume ya uchaguzi ambaye anajiita mpiga firimbi. Alipiga firimbi akasema hawezi kuona giza na alale ndani ya nyumba peke yake. Akatoboa yale matokeo ambayo ilikuwa ni siri huko ndani ya hiyo nyungu, ambayo inaonyesha kwamba tofauti na ile matokeo ambayo ilitangazwa na Bwana Chebukati, mwenyekiti wa tume hiyo, Bwana Ruto alipata kura 5,900,000 na mimi nilipata kura 8,100,000. Kwa hiyo nilimshinda Bwana Ruto na kura 2,200,000 na laki mbili. Na sisi tumesema tunataka hiyo nyungu ifunguliwe, hiyo saba. Ikiwa kama ni ukweli ya kwamba Bwana Ruto alishinda, sisi hatutakuwa na shida yoyote.
Lakini kuna wale ambao watasema kwamba mahakama tayari ilifutilia mbali ushahidi wenu na kumtaja William Ruto kuwa ndiye rais na kwamba wewe ulishindwa, na kwamba mwaka 2007 wakati ambapo mahakama ilikubaliana na wewe ulikubalia matokeo hayo. Kwa hivyo kuna wale ambao wanasema sasa kidogo unajaribu tu kukubali matokeo ambayo unafurahia, kisha mara hii unataka tu kupindua serikali kinyume na sheria.
Hiyo sio kweli. 2017 tulikuwa na ushahidi na mahakama ikaangalia na ikafutilia mbali. Mara hii tulikuwa na ushahidi zaidi, hata tofauti na ile ya saba mbele ya hiyo mahakama. Lakini pili, tulijaribu sana kusihi mahakama itukubalie sisi tukague saba hiyo nyungu ili tujue ukweli iko wapi. Mahakama kupitia kwa wale wafanyikazi wao walitukataza, lakini vilevile barua ikaandikwa na ile kampuni ambayo ilipewa kandarasi ya kuleta hizo vyombo vya kurusha matokeo inaitwa Smartmatic. Wakaandika barua kusema kwamba hawawezi kamwe kubalia sisi kuangalia saba. Hiyo ingevunja sheria, haki yao ya umiliki ya hiyo siri. Kwa hivyo sisi tulikatazwa kuangalia hiyo saba, na tulisema hiyo haikuwa sawa. Na vile vile hiyo uamuzi sisi wenyewe tulisema tuliheshimu, lakini hatukubaliana naye. Sema tukubali, lakini tunaheshimu.
Katiba inakupa haki ya kuandamana, lakini maandamano yanafaa kuwa ya haki. Tumeona watu wakidungwa, wakibiwa kimabavu, tumeona waandishi wa habari wakivamiwa, tumeona waandamanaji wengine wakibeba mawe wakiwarusha polisi, na hao wanadai kwamba ni wafuasi wako. Je, unawajibika Kutokana na machafuko ambayo yameshuhudiwa?
Kwanza sisi kama wanaazimio tulikuwa tumepeleka barua kwa polisi kwa shauri ya kwamba sisi tutafanya maandamano ya kiamani siku ya leo, na tulifanya hivyo siku 5 iliyopita. Sheria inasema tu siku 2 inatakikana upeane police notice. Tukaandika kwa Inspector General, mkurugenzi wa polisi ya kitaifa. Leo alfajiri katuma polisi katika vitongoji kule ambao wananchi wanakoishi. Hata wale ambao walikuwa hawataki kwenda kwa maandamano, walikuwa wanataka kwenda kazini, hawakuweza kwenda kazini, walizuiliwa. Sasa wananchi wakaanza kujitokeza na kupambana na polisi wakitaka kutoka. Polisi wakaanza kurusha vile kutoa machozi, vifaa vya kutoa machozi. Hapo ni wananchi wakaanza kupambana nao kurusha mawe hapo. Kwa hivyo ni polisi ndio walianza hiyo ugomvi, wananchi walikuwa wanajitetea.
Kuna wale ambao wanasema tafrani hii inafaa iishe, maisha ya watu yanazidi kupotea, mali ya watu inazidi kuchomeka. Kikomo ni kipi? Kuna nafasi ya Raila Odinga na Rais William Ruto kuketi pamoja na kupata suluhisho?
Tumesema tuko na masharti. Sharti ya kwanza ni Bwana Ruto kukubali kuketi chini na sisi tuongee juu ya mambo ya hali ya maisha ya wananchi wa Kenya. Wakenya wanateseka zaidi wakati huu. Gharama ya maisha imepanda. Bei ya wananchi wanahitaji kawaida kama chakula imepanda. Bei ya unga, bei ya ngano, bei ya mchele, bei ya mafuta ya kupika, bei ya petroli, ya dizeli, ya sitima, karo ya shule, hata nauli ya kusafiri, hata kodi ya nyumba, yote yako juu sana. Wananchi wanateseka. Kama amekubali hiyo sharti moja. Pili ni mambo ya haki ya uchaguzi. Manake sisi tumepata thibitisho sasa kwamba Bwana Ruto hakushinda uchaguzi kulingana na yale ambayo tumepata kutoka kwa yule mpiga firimbi na hata wataalamu wetu ambayo wamefanya ukaguzi. Ingine ni kuunda kwa tume ya uchaguzi, kuunda upya kwa tume ya uchaguzi. Na vile unavyojua, hiyo uchaguzi wakati ilifanyika, tume ya uchaguzi iligawanyika. Watatu walisema ndio Bwana Ruto alishinda, wanne walisema hapana, hiyo matokeo ni bandia. Wale watatu walistaafu, wale wanne ambao walisema la, wamefutwa kazi bila chochote, wamepelekwa wengine mbele ya mahakama bandia na wakafutwa kazi. Makosa yao tu ni kutofautiana na wale watatu ati Bwana Ruto hakushinda. Tunasema sharti wale wanachama wanne wa tume ya uchaguzi warudishwe kazi. Ha? Pili, Bwana Ruto asimamishe harakati ya kuteua tume mpya ili tukubaliane vile tutaunda hiyo tume mpya, na hata muundo wa tume ya uchaguzi tunataka yabadilishwe, na yale yote yanataka mazungumzo.